Mawengi TV, karibu sana kama ndo kwanza una join na sisi. Tupo na Tin White, tunaenda kupiga naye story nyingi kuhusiana na masuala mazima ya harusi ya Lingo yamekaje kaje, lakini pia na mambo mengine kuhusiana na film. Bana Tin White, mambo vipi?
Mambo poa kabisa ndugu yangu, watu wa Mawenge.
Filamu zinasemaje?
Filamu hazina mdomo ila tunaziona na tunavyoziona kama tunavyoziona na tuzichukulie kama tunavyoziona, ila tunashukuru Mungu tunapata kuishi, tunapata kulipa majumba ya watu, tunalipa school fees, tunafanya vitu vingi kupitia hizo za filamu. Kwa hiyo alhamdulillah.
Okay, tuanzie kwanza kwenye swala la Lingo. Jambo limekuwa kubwa. Kwanza mimi natamani kufahamu wewe, Lingo ni mshikaji wako wa muda mrefu. Wewe umeoa kabla yake. Kwanza wakati anakuja kukupa taarifa kwamba bwana mimi nataka kuoa, wewe ulichukuliaje?
Nilichukulia jambo zuri kwa sababu ndoa ni kitu ambacho kinampendeza Mungu. Hata malaika wanafurahia akisema nataka kuoa. Kuna moyo unabubujikwa hivyo, wow, like wow. Nikasema kama umefikia tu nataka kuoa mdogo wangu. Sorry. Ambia safi, ni kitu kizuri kinapendeza, na tukalichukulia kiukubwa, tukaliweka kwenye kamati ya taasisi ya wachekeshaji Tanzania ambapo mimi ni mwenyekiti na makamu wake ni Bwana Mkojani, na wenyewe wakasema hii ina kitu.
Hamkuona kama labda anawajoki hivi kwa sababu mpo naye kila siku mnaishi?
Kwa sababu nyepe nyepe lazima zianzie chini mpaka zije kukomaa. Ndio maana kwa mshaelewa, kwa sababu tulishaona tayari Lingo na huyo mtu wake anataka kumuoa, wakianza zile dodosa dodosa mpaka inakuja kufikia sisi kwamba ile serious serious. Tukamwona kweli Lingo yuko serious. Kwa hiyo hakukuwa na shaka yoyote kwamba anatutesti au anatutega au anatuletea maigizo hako. Kwa hivyo ndio maana taasisi tumelileta jambo kwa userious sana katika media.
Okay, wewe upo kwenye ndoa tayari. Lingo naye
Ingia vitu vingi kwanza anavijua Lingo, ila sisi tuko tuna blush blush tu. Ndoa ni kuvumiliana, ni kusikilizana, kuombana misamaha. Hakukosi migogoro katika ndoa yoyote katika waishio. Hata vikombe wenyewe wanasemaga vinagongana na visahani kwenye makabati, lakini mwisho wa siku vinatulia. Kwa hiyo waheshimiane wao kwa wao pale watakapoingia kwenye ndoa, ili ndoa yao iweze kudumu na waishi kwa muda mrefu.
Okay, jambo tunaona mmeamua kulifanya kwa ukubwa, mmeita kama hivi waandishi na vitu kama hivyo. Kitu gani hasa pengine au idea ilitoka kwa nani kwamba bana inabidi sasa raundi hii tufanye hivi?
Idea ni ya wanakamati, lakini specialist ni mimi na ndugu yangu Mkojani, ndio tunakuaga sana na vitu hivi. Tukakaa kama kamati tukasema sasa Lingo mwenyewe si ni mtu wa watu, na sisi tunatakiwa pia tuende kwa wafuate watu tuwapelekee hizi kadi. Kuna mtu mwingine atashangaa sasa mbona ameleta kadi, alafu pia hawatoichukulia uzito, umeelewa? Ndio maana tukasema ngoja tuite media, alafu tuseme sisi ni kamati kuu, lakini kamati kuu itakuwa na kamati tua kwa ajili ya kwenda kusambaza kadi kwa watu fulani ambao tumewalenga, ili wakishaona huku wanakuwa hawastuki tena, wanasema wamba ameleta kadi fresh.
Siku zote wanasema mwanzo ni mgumu. Mmejipangaje sasa kuhakikisha jambo kweli linakwenda kwa ukubwa kama ambavyo mlikaa mka draft kwamba tunataka liende hivi?
Tumejipanga kulingana na sisi wenyewe tulivyo, kwa sababu tusijipange alafu likatuvuka ikawa shida. Lakini kwa sisi tulivyo tumejipanga na tukajikamilisha na tumeona kabisa kwa hapa tunavyoenda tunaweza. Ndio maana unapotuuliza hatuogopi kusema, na sio kama tumekuja mbele ya kamera, mbele ya media tuseme kwamba tunaomba. Hatuombi, kwa sababu inatokeaga wakati mwingine tunaandaa harusi zetu, mwisho wa siku unakuja kusema mbona mjaniita na mimi, mbona mjaniambia na mimi nichangie harusi niwepo kwenye. Ndio watu tumesema ili sasa ukihitaji piga simu, oh jamani nimeona kwa mimi kwenye harusi nahitaji niwepo. Okay. Nani ngo jina lako, hata kadi yako ya michango hii hapa, changisha baba ili uwepo kwenye harusi, kwa sababu kwetu tunapoingia kwenye ukumbi hatuli bure, vile vitu vinanunuliwa, utamaduni wa Mwafrika.
Hii swala pia litakuwa endelevu sasa kwamba tumeanza kwa Lingo then tutaona.
Kwa mtu mwingine yoyote ambaye atakuwepo katika chama chetu, taasisi yetu, tutafanya hivyo hivyo. Msituchoke tu tukiwaita jamani haya. Maana tunaweza kuita kwa jambo lingine ukasema harusi hiyo. Kwa hiyo mtukubaliane na lolote sisi tutakalowaita.
Sawa, turudi kidogo kwenye masuala ya filamu na vitu kama hivyo. Kwanza sasa hivi soko likoje huko?
Soko limebadilika, sio kama zamani. Ndio maana limebase sana kwenye YouTube, kwenye ma TV. Kwa hiyo ni kulingana na wewe jinsi unavyofanya kazi. Jinsi unavyopiga kazi sana ndivyo unavyojitengenezea sana mashabiki, unavyojitengenezea sana income kwenye maisha yako ya.
Movies zimekuwa zikionyeshwa pia kwenye magari na vitu kama hivyo. Malalamiko yamekuwa ni mengi kwamba nyie kama wasanii mmetengeneza zile kazi lakini hamna percentage ambayo mnaipata. Hii swala
Labda hilo sasa nyinyi ndio tupige kelele kwa serikali. Kwa hizo movie kuonyesha kwenye mabasi. Sisi sio kama tunapenda. Tunapenda hatupendi, unajua zile kwamba nini fresh, yani unapigiwa simu, ah mwanangu movie yako nini nini, lakini angalau basi ingekuwa tunapata ka hela, serikali ikitie mkono wake, jamani hizi movie tunaonyesha tunaziona. Na sisi watu wa serikali wengine tunapanda kwenye mabasi tunaona hizi movie. Kikatwe kiela kidogo, hao jamaa wapewe maua yao.
Okay,
Sije tukafariki mnasema ah movie zako zinaonyeshwa kule kwenye mabasi, walikuwa wanapiga hela, hatupati hela. Kwenye mabasi wanaonyesha tu wenyewe free, hatupati chochote.
lakini wanawasaidia kupromote. Kuna watu pengine anakujua kupitia.
Yaani kusaidia kupromote mpaka hapa tulipofikia, tunasaidiana kupromote ndugu yangu, tunasaidiana kumalizana. Kwa sababu wewe unazidi kuniona afu mimi sina kitu. Ndio tunakufa afu tunaenda kuzikwa kijijini, hela hatuna, tunaanza kuchangishana. Lakini kama nyinyi pia mkitusaidia kusema hiyo tunaonyesha kwenye mabasi watu wachangie. Sawa, na mimi nitakuwa na mjumba wangu na gari langu kali na maisha yangu mazuri, hata msiba ukitokea na ndugu zangu tunazikana fresh, hata matatizo yakitokea inaja kuja mbele za kamera na nini, kila kitu kinaenda sawa. Lakini vitu vinaonekana vingi sehemu nyingi, alafu hamna hela.
Okay, kwa hiyo serikali ijaribu kuangalia.
Yaani serikali tu yenyewe iweze kusimamia hilo swala kiundani.
Natamani kufahamu sasa show zetu za Chaka tu Chaka zimeisha au zinarudi?
Chaka chaka zipo na nafikiri ndo miezi yake inakuja. Kwa soon tu tutasikia kuhusiana na hizo habari.
Experience ipoje na mwaka jana na pale mnapokuaga uwanjani inakuwaje? Kwa sababu tunaona hamna, hatujazoea kuona mageti nini, labda mtu anachangisha hela.
Experience za uwanjani ni zile zile tu kama za kina Tekero, za kina Pa Mabula zamani, watu walikuwa wanatoa hela na wanakuwa wanaenda kuangalia hivyo hivyo, ushaelewa? Kwa ni yote kutafuta hela. Na kule tunapoenda wakati mwingine hakuna ukumbi. Kwa hiyo ndo kuna sehemu za hivyo za uwanja, kwa hiyo zinazungushiwa kamba, watu wanaingia kwa kiingilio na wanaona show kwa kiingilio.
Mnatengeneza kama shilingi ngapi hivi kwa show moja?
Sasa kutengeneza kama shilingi ngapi? Ukinioji mimi hapa mpaka mwisho wa mwezi wako natengeneza bei gani?
Watu wanatamani kufahamu. Unajua wasanii wengi wanazikwepa sana hizi show za Chaka tu Chaka, wanadai kwamba ni kama
Basi sasa iwe pale kila mtu anayecomment chini aandike na bwana, mimi hapa kwenye maisha yangu natengeneza kiasi kadhaa. Natengeneza kiasi kadhaa. Mimi nafikiri hela inayopatikana ni siri ya mtu. Hata kuna mwingine anapitisha nyanya hapa. Umeelewa? Anauza nyanya, anauza mchicha, anauza mchicha, kiasi anachokipata ni yeye. Sio, ushaelewa? Kwa hiyo ni ya kwake.
lakini kule maokoto yapo.
Maokoto yapo, kungekuwa hakuna maokoto tungeenda kufanya nini sasa? Yaani toka Dar es Salaam hapa sasa mimi niingie Singida huko ndani ndani ndichi kabisa Dareda. Naenda kufuata nini mimi kama hamna hela? Ila kwa sababu kuna hela ndio maana naenda.
Raundi hii tu ni wasanii wale wale, mfano Rich Mavoko, au kuna watu wataongezeka?
Unaweza kashangaa siku iko Diamond.
Au sio?
Ndio unaweza kashangaa siku tumepanda na Mario. Si ni hela? Yaani anaitwa na anapewa hela yake anaenda kupiga show.
Hivi wakati mnafanya zilivyoenda viral, kwanza kwa nini mlikuwa mtaki watu wajue? Mpaka kuna video zikaanza kutembea tembea ndo mkaja kusema hey, ndo sisi ndo
Sisi tulianza kuposti toka tunaenda, shaelewa kama tunaenda Chaka tu Chaka na tunaenda kwa mara ya kwanza tunaenda kufanya Bariadi. Tulisema na tulisema msanii yupo kwenye gari, kwa tukutane Bariadi viwanja fulani. Tulisema na tulipotoka Bariadi tukaenda kijiji kingine na tukajishuti. Kila sehemu tulikuwa tunaenda tukajishuti. Ila sasa watu baada ya kuona Mavoko ndio wakaona kama sisi hatujasema. Sisi hata tukienda kwenye mbio za Mwenge tunasema tunaenda kwenye Mwenge leo. Hata kama ukitualika kwenye harusi yako Dodoma, tunasimama maeneo ya Dumila tunasema haya leo tunaingia Dodoma. Tunaenda kwenye harusi ya ndugu yetu. Yaani very easy.
Kuna wasanii ambao waliwatafuta baada ya kuona sasa huku mnapiga.
Wengi ni kitu kikubwa, kitu cha hela. Sio wasanii hadi waandishi wa habari, mtu mwingine anasema bana mkienda tu yenu na mimi niende. Niwe na waoji mimi.
Mfano kama wasanii gani ambao waliwatafuta?
Sasa hapo utaniambia mfano waandishi wa habari gani?
Tunatamani kufahamu pia.
Wasanii si ni wasanii tu. Wasanii wote ambao wanataka hela wote wamepiga simu. Hata wewe ungekuwa msanii ungepiga simu.
Kwa hiyo Rich Mavoko raundi hii pia yupo ndani.
Yaani katika hicho kijiji au katika hilo eneo akimhitaji Rich Mavoko atakuwepo. Yaani msichokijua kule tunavyoenda sio tunaenda sisi na Rich Mavoko. Kule ndo wanasema tunamtaka mtu fulani. Ndo tunaenda naye baada ya makubaliano naye. Tunaenda Tabora tunamtaka Mr. Blue. Kwa tunaongea na Mr. Blue, Mr. Blue tumekubaliana naye tunaenda naye. Bwana tunamtaka MC Balaa. Tunaongea na MC Balaa tunaenda naye. Yaani sio Mavoko tu. Yaani sio la Mavoko nyinyi mtoeni. Mavoko yetu tumeenda na show moja. Chaka tuchaka moja ile tua moja tukarudi. Unaelewa? Na tukaenda tua nyingine tukaenda na Manifongo na Kingwendu tukarudi. Mbona zile hazijaongelewa? Yaani kila siku Mavoko, Mavoko, Mavoko. Ndio bwana dogo kila siku anajing'ata.
Au sio? Anasema sana.
Anasema sana.
Vipi lakini uandaaji wa show hizo mpaka zinakamilika mna bageni na msanii? Kuna ugumu gani kwenye kuandaa?
Sisi hatuandae show yoyote ya Chakatuchaka, labda muelewe. Umeelewa? Ila kuna wasanii ambao wako mikoani wao ndo wanaandaa, lakini sisi wametuchukulia kama maagent. Umeelewa?
Maagent wa Chakatuchaka.
Maagent wa Chakatuchaka. Kwamba jamani, kwa sababu sisi always kule tunakubalika yani. Yaani tukitokea tu ni chips yai kaanga samaki. Umeelewa? Kwa hiyo wanasema bwana tunataka wewe, lakini mkija safari hii tunataka na mtu fulani, hebu ongeeni naye. Kwa sisi ndo tunaongea naye. Yule bwana kiasi atachokisema tunarudi kwa wale mabwana. Yule bwana akasema kiasi kadhaa mnamudu. Wale jamaa hawanaga longolongo, hiyo tunamudu. Mleteni fresh baba hela yako hapa twende. Ndio chuma ile pale mnaiona papu, watu hawapa ng'ombe hawapa, kuna punda nini, show inafanyika. Mbuzi mwenyewe katulia na yuko anakula karanga zake.
Watu wana vibe
Watu wana vibe fresh, yani fresh.
Kwa
nafikiri zile video za kule sisi tuseme tuzichukue na sisi vile wanapo tukimbie watu fuate nyuma. Si unaweza kusema da wanangu wametoboa. Si ni maisha tu, kila mfumo na maisha yake, au sio bwana?
Mngekuwa mnatumia kama kutamba hivi.
Zipo nyingi. Sasa tushafanya nyingi nyingi sana.
Sawa.
Tunatafuta hela tu.
Sawa, tumalizie sasa na Lingo. Harusi yake, tukumbushe jambo linafanyika lini na huu mwezi Mei hasa kuna vitu gani?
Huu mwezi Mei ni mwezi wa Lingo kwa ajili ya kusambaza kadi, kwa ajili ya kuwajulisha watu Lingo anaoa, ndio maana tumeitisha hicho kinachoendelea. Lakini pia mwezi wa 6 tarehe 28 ndio tutakuwa tunahitimisha. Kwa hiyo mwezi wa 5 huu kama ulikuwa unataka kujumuika kwenye hiyo harusi, lazima uchangie utamaduni wetu wa Kiafrika, utamaduni wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo unapochangia ndipo unapojikaribisha kwenye hiyo shughuli, lakini itambulike sio show, ni harusi. Hata mtaani kwenu hapo mnaona kuna kamati zinawekwa na kadi zinatembea kama kawaida, na kama hujatoa mchango ina maana uletewi kadi ya mwaliko. Unapotoa mchango na sisi ndo tunapokupa kadi ya mwaliko uje uone harusi ya Lingo na watu zake na burudani zitakazokuwepo na vitu vingine vyote vitavyokuwepo ndani ya shughuli hiyo ambayo tunaizungumzia. Asanteni sana.
Okay.